Yo, sub TZ Tanzania, of course bwana. Iko kama wewe ni moja kati ya wasanii ambao umekuja kwenye game kwa kipindi ama kwa mara ya kwanza na umebahatika kutusua, yaani baadhi ya mziki wako umeweza kufanya vitu vikubwa zaidi na watu wameweza kukubali kile ambacho unakifanya, umekuwa na fan base kubwa. Cha kutakiwa kufanya kwa sasa hivi, hebu msikilize Ferooz hapa ndani ya HBTV. Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
HBTV. Subscribe.
Baada ya hapo, nadhani unaweza ukang'amua kitu ambacho unaweza ukaja ukakifanya miaka 10 mpaka 20 inayokuja, kwa sababu maisha huwaga yana change and that is how it is.
Kikubwa ambacho kinaniumiza mimi muone, yani ambacho kinasema kusema kinaniumiza ni kwamba nikiangalia the way game nilipoitoa mpaka ilipofika, alafu bado tena mimi ndo naonekana kama ndo, yani ndo nimekosea, yani ndo mkosefu, yani namba moja, si unajua zile. Yani naonekana kwamba yani mimi ndo yani kwamba yani kwenye yani game lenyewe linanisahau kwa kifupi, yani kama game limenigeukia mimi mwenyewe mpaka nafikia fikra za kusema ni quit kufanya mziki, ni quit kufanya game, nitangaze hata nimeacha mziki na nataka niache mziki, lakini najikuta kwamba nashindwa kwa sababu kwanza imeshakuwa kwenye damu, afu ndo ni kitu ambacho nimeshafanya almost ndani ya tangu mwaka 98, so mpaka 2018 ni kama miaka mingapi naweza kusema 20 years. So kuacha kitu ambacho unakifanya ndani ya miaka 20 inakuwa ni ngumu sana. Najaribu kufanya vitu vingine lakini najikuta narudi tena pale pale. Kwa hiyo hivyo yani na sometime nafikiria yani hata niachane na huu muziki nifanye biashara nyingine. Kwa nini muziki unanifanya nadharaulika? Muziki unanifanya tena sasa hivi mimi naonekana yani kama kituko, kama vipi, why na kuwai why me, so unajua. Lakini mwisho wa siku naona okay, ndio nimechagua maisha hayo na hayo ndio maisha yangu, sababu muziki ndio nimeuchagua, ni kama mwanamke wangu. Kwa hiyo sasa siwezi yani kama kumpa talaka, yani kwamba inakuwa siwezi kuachana na hii ndoa, nishafunga nao ndoa. Mimi nachoweza kuambia ni kwamba muziki sasa hivi umekuwa, muziki umekuwa sana tofauti na jinsi sisi tulivyokuwa tunafanya. Umeona, sisi tulikuwa tunafanya tu as a hobby, labda tunafanya kufanya kujifurahisha nafsi zetu, lakini mwisho wa siku music imekuja kuwa serious. Sababu sisi tunafanya music tulikuwa tupo shule, tunafanya yani tangu tupo skuli, lakini sasa hivi yani kipindi tunafanya music mzazi wako hataki kukuona kabisa wala kusikia. Yani ukionekana unafanya muziki unapita mtaani hivi unaonyeshwa kidole kwamba unaona yule muuni, wale wauni wanafanya ile muziki ya kiuni, unajua. Lakini leo mzazi mwenyewe anafurahi akisikia mwanae anafanya muziki, kwanza aamini, anakulipia hata studio, anakupeleka, yani ninajua zile. Kwa hiyo muziki umekuwa sana. Sasa kama muziki umekuwa kiasi hicho, hii ndio time ya wasanii kutumia nafasi hiyo kwenye kwanza, kabla ya yote sanaa kama sanaa, kazi kubwa ya sanaa ni kuiokoa jamii, kuitoa kwenye kiza kuweka kwenye mwanga. Kwa hiyo hiyo ni nafasi, kama unashakujiona wewe ni ushakuwa star, umeshakuwa mtu fulani, tumia muda huo kwa kuweza kuiokoa jamii yako, kuongea at least, hata kama unaongea katika maneno yako 10, unaongea maneno ya kipumbavu, basi jitahidi kuongea hata maneno mawili. Umeona? Kwa sababu muziki unavyozidi kwenda, watu wanaimba vitu mwisho wa siku vinakuwa havi make sense, inakuwa imebaki kwenye ladha tu, lakini ujumbe hakuna. Kama mtu ameota anaelewa maana ya fasihi, fasihi lazima kuwe kuna maudhui na lazima kwenye fasihi kuwe kuna dhamira na ujumbe. Ujumbe lazima uwepo, kwamba unapoimba unaburudisha, lakini lazima uelimishe. Kwa hiyo mimi nachoomba kuwaambia wasanii sasa, wasanii wapya wajaribu sana, kama nafasi umeipata ya kuhit, ya kuvuma, kutangaza mziki dunia nzima, basi hiyo hiyo nafasi unaweza ukaitumia kuelimisha jamii yako, kuitoa kwenye kuzungumzia vitu ambavyo vinasumbua jamii yako. Umeona eh? Kuna vitu vingi vya kuongelea, kuna vitu vingi vya kuongelea kama nilivyozungumzia maradhi. Umeona, kuna maradhi, kuna umaskini, kuna shida, kuna sio muda mwingi wa kuongelea tu raha, labda matusi, labda na kumsifia mwanamke wako.
Kupanda na kushuka ametuandikia, mimi sio mdhambi sana. Dunia mapito ndo napita njia, huenda vinapimwa imani, ya nini nikate tamaa?
Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga.
Kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. HBTV.
Subscribe.
Yo, sub TZ Tanzania, of course bwana. Iko kama wewe ni moja kati ya wasanii ambao umekuja kwenye game kwa kipindi ama kwa mara ya kwanza na umebahatika kutusua, yaani baadhi ya mziki wako umeweza kufanya vitu vikubwa zaidi na watu wameweza kukubali kile ambacho nakifanya, umekuwa na fan base kubwa.
HBTV.
Cha kutakiwa kufanya kwa sasa hivi, hebu msikilize Ferooz hapa ndani ya HBTV. Baada ya hapo, nadhani unaweza ukang'amua kitu ambacho unaweza ukaja ukakifanya miaka 10 mpaka 20 inayokuja, kwa sababu maisha huwaga yana change and that is how it is. HBTV ndani na nje.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea,
Ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea,
Ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.